Moja ya habari kubwa zinazoendelea kunako vyanzo mbalimbali vya habari ikiwemo katika mitandao ya kijamii ni pamoja na kauli ya Rais wa Marekani Donald Trump, ambapo ameieleza Marekani kuwa anawindwa na watu ili kuuliwa. Trump ameeleza na kutoa mifano ya marais akiwemo John F. Kennedy ambaye alipigwa risasi akiwa anahutubia raia. Trump amekuwa na migongano na raia wa Marekani pamoja na viongozi ambao mpaka sasa anaamini kama kuna watu wanamuinda kwa ajili pengine kumpoteza. Tutaungana na mwandishi wetu Andrew Lucas Paul akielezea hili kwa kirefu zaidi ili tuweze kuelewa ni nani anataka kumuua Trump na sababu ni zipi za kumuua Donald Trump.
Ndugu mtangazaji, sio kusema anatema bungo, japo ya, ni kweli ameongea vitu vingi of course, kusema sasa hivi hata yeye anahisi kama maisha yake yapo hatarini, anawindwa na ana uwezo wa kufa kama vifo vya watangulizi wake wa mwanzo kabisa, mfano John Abraham Lincoln pamoja na John F. Kennedy ambao walikufa kwa kupigwa risasi. Yeye mwenyewe pia amezungumza hicho kitu anahisi, na watu wengi wameenda mbali zaidi ni kwamba kuhusianisha na jinsi ambavyo yeye anaenda to against sera za Marekani. Unaona, unapoingia Marekani kuna sera zao ambao wameshajiwekea wao kama wao. Kwa hiyo wewe unakuja pale kama kuendeleza tu kile kitu. Sasa ukienda tofauti na kile unaweza ukafanyaje ukafa. Ndio maana Rais Donald Trump alivyoingia tu madarakani, kuna vitu vingi sana anaenda tofauti na mpaka watu sasa hivi wanampinga. Kitu cha kwanza ni masuala ya Donald Trump alivyoingia madarakani, alikataa swala la ushoga. Unaona kile kitu ambacho kimewauzi sana baadhi ya watu, unaona, na alitamka wazi wazi hataki kabisa masuala ya ushoga. Sasa na hicho kitu ndio kitu ambacho kina nguvu zaidi duniani kwa sasa hivi. Kwa hiyo Donald Trump anajihisi yupo hatiani kwa sababu ya watu, kuna baadhi ya watu watafanyaje, watakuwa wakimuinda. Alafu kuna masuala mengine tunazungumzia masuala ya sera za nchi ya Marekani. Sera za nchi ya Marekani, mfano sasa hivi anaingia na mzozo na nchi ya Irani, kwa sababu sera za Marekani zilisema hivi, Irani unaiwekea vikwazo, unaona, kwenye masuala ya nini, ya utengenezaji wa nyuklia, lakini yeye kaenda mbali zaidi, anataka aipige Irani. Sasa Irani na wenyewe hawafanyaji sasa hivi hawajajibu chochote. Unaona, wanasema tu Marekani njoo, sisi ukipiga huko sisi tunapiga huko uliko. Sasa kile kitendo wa Marekani hawakitaki hata kidogo, wanaona kama Donald Trump ndo rais ambaye atawaingiza vitani moja kwa moja. Kuna ishu nyingi tu nyingine, kuna ishu ya Greenland. Yeye Donald Trump anatamka waziwazi kusema anaitaka Greenland. Kwa hiyo nao ni moja ya mzozo ambao unatokea sasa hivi duniani, kusema Marekani sasa hivi amekuwa kama nani, mbona anataka yani kila kitu yeye anakitaka. Unaona, kwa amesababisha kuingia migogoro na nchi nyingi sana zaidi duniani. Unaona, kwa vile vile kuna sera za kiuchumi. Unaona, sera za kiuchumi kwa Marekani amejaribu kwa chini ya Donald Trump amejaribu kuongeza kodi kubwa sana kwa makampuni yanayotoka nje. Mfano makampuni yanayotoka Mexico alisema ataongezea kodi kwa asilimia 25 pamoja na watu binafsi. Sasa kile kitendo kinakuwa kinadhoofisha hata uchumi wa nini wa nchi, na ndio inasababisha moja kwa moja kukawa na nini na mgongano wa kiuchumi katika nchi. Kuna masuala mengi tu, kuna masuala ya kiusalama, kuna masuala ya wageni tuseme wageni. Kumbuka hata majuzi kati hapo tumeshuhudia Marekani kuna wageni. Marekani ni nchi ambayo inakaliwa na wageni wengi sana. Sasa Donald Trump kitu alichokiamua ni kwamba alikuwa anataka kuwaondoa wale wageni wote warudi makwao. Vile vile ameongeza pesa kubwa sana kuipata nini ile visa Marekani. Leo hii unavyoizungumzia visa Marekani ni pesa ndefu sana kuipata. Kwa hiyo moja kwa moja Trump tunasema Anaingiza nchi katika migogoro, unaona. Kwa kitu hicho kinapelekea Marekani wa raia wa Marekani wenyewe wasipende, pia na dunia nzima kwa ujumla isipende kitu ambacho nanili Donald Trump anafanyaje, anakifanya, unaona. Kwa ni ishu nyingi sana ambazo zinafanya huyu nani Donald Trump akatema bungo kwa sababu hizo tu, ndugu mtangazaji.
Huyo ni Andrew Lucas Paul. Wewe mtazamaji, una maoni gani katika hili? Endelea kusubscribe channel hii, ukilike na kukomenti, bila kusahau kushare Sosi Online Media kwa taarifa zaidi.